Kila ukiota ndoto ambayo huielewi, moja kwa moja unakimbilia YouTube, au unakimbilia kwa mwinjilisti, au unakimbilia kwa mwalimu, au unakimbilia kwa rafiki yako ambaye mnaomba pamoja. Hivi nataka nikuulize swali moja my dear. Hivi aliyekupa ndoto ni mwalimu, ni mwinjilisti, ni pastor, ni rafiki yako au ni Mungu? Basi kama jibu ni Mungu, Biblia inasema kusoma kwenye Isaya 45 mstari wa 11 kwamba niulizeni mimi. Watu wengi sana tumeenda kwenye mambo tofauti, tumeenda kwenye vitu tofauti kwa sababu ya kujitafutia maana. Unaelewa? Sio tu kujitafutia tu maana, yani kujitafutia uhakika na sio kujitafutia maana ya ile ndoto. Mtu unatafuta uhakika wa ile ndoto na sio maana halisi ya ile ndoto. Unaona? Uhakika ni kusema kwamba labda umeota, tuseme kuna umenunua gari. Unaona? Na hauombi Mungu maana ya kununua gari. Moja kwa moja unaenda kwenye uhakika. Mungu, kama kweli nanunua gari, naomba hii ndoto irudi mara ya pili. Na kama sio hivyo, ngoja nikamuulize mchungaji. Mchungaji, ni moto nanunua gari. Na unakuta mchungaji anakuambia mimi nakubariki, pokea katika jina la Yesu. Inapita miaka na miaka hauna gari. Unaweza kusema hapa Mungu ni muongo. Mungu sio muongo. Tatizo lako ni kwamba kila ukilala ukioteshwa ndoto, haumuombi Mungu maana ya ndoto, ila unaomba uhakika wa ndoto. Nataka tu kuambia source ya ndoto ziko tatu: nafsi, roho na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ukiota ndoto kama hauielewi, instead ya kukimbilia kwangu au kwa rafiki yako au kwa mtu yote, muombe Mungu maana ya hiyo ndoto. Usikimbilie tu kwamba nataka uhakika wa hii ndoto, nini ambacho kinamaanisha kwenye hii ndoto. Hapana, muombe Mungu maana ya hiyo ndoto. Itakusaidia, itakuepusha na madhara mengi sana. Kuna watu ambao tumehold vitu ambavyo tunaamini kwamba Mungu anatuonyesha katika ndoto bila kujua maana ya hicho kitu. Niseme mfano, unaweza kukuta umelala, umeota labda niseme uko darasani, unaona? Na ulikuwa unaomba kuhusu kusoma. Moja kwa moja utatafuta uhakika kama kweli Mungu ameruhusu urudi darasani, unaona? Baada ya kutafuta nini maana ya wewe kurudi darasani. Unaona? Kwa hiyo utaanza kuamini kwamba Mungu ameniambia nataka nirudi darasani, Mungu ameniambia nitarudi darasani. Na Mungu asipokurudisha darasani, je? Utasema Mungu ni Mungu. Lakini Mungu alikuwa hamaanishi vile. Nataka tu nimwambie msichana mmoja kwamba unakumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo sura 41, unakumbuka nini ambacho kilitokea kwa Farao? Farao aliota ndoto, aliota masuke saba, aliota masuke saba alionona na masuke saba ambayo hajanona. Na pia aliota ng'ombe saba walionona na ng'ombe saba ambao wamekonda. Unaona? Lakini ile kwa mtu mwingine ungeona hivyo ungemaanisha kwamba kuna ng'ombe zetu hapa nyumbani, lakini ndio ziko hivyo. Na ndio maana hata alivyoita wachawi na waganga wamtafsiri hawakuweza kumtafsiria. Biblia inasema ukisoma kwenye Mwanzo 41 mstari wa 8, hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadisia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasilia Farao mambo hayo. Unaona kwamba alivyoota ndoto ilikuwa ni masuke, unaona, na ng'ombe. Nafikiri hata wale ambao walikuwa wanamtafsiria walikuwa wanasema masuke yale yanamaanisha kwamba mfalme utapata masuke mengi kweli, au mfalme inamaanisha kwamba vyovyote vile walivyokuwa wanasema, na ndio maana walishindwa kutafsiri ile ndoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu haikuwa, yani hawakuwa wale ambao walikusudia kutafsiri, cha kwanza. Lakini cha pili ni kwamba sio wao ambao walimpa Farao ile ndoto. Kwa hiyo aliyempa Farao ile ndoto ndo alijua ni nani ambaye anaweza kumtafsiria ile ndoto. Sijui kama kuna mtu ananielewa ladies. Ni hivyo kwamba unaota ndoto, ni kwamba kama Farao, unaota ndoto, Mungu amekuonesha kitu. Baada ya kuuliza maana ya kile kitu, unatafuta uhakika wa kile kitu. Kama ni unatafuta uhakika wa kile kitu, na sasa kikiwa kitu kizuri. Mtu ameota amenunua gari, anakimbia kwenda kutoa. Jamani, mwenzenu nimeota nimenunua gari, naomba mconfirm. Mawazo yako yote siku nzima yanajaa kwamba umenunua gari, umenunua gari. Mwisho wa siku nalala unaota umenunua tena gari. Inakuwa ni mwendelezo, mwendelezo, mwendelezo. Kwa hiyo wewe bila kujua unahisi kwamba Mungu amekuahidi kununua gari. Kumbe Mungu amekuahidi pengine utakuja kuwa mkuu. Unaona? Au pengine utakuja kuongoza sehemu fulani, pengine utakuja kufanya kitu fulani. Lakini kwa sababu wewe umeconcentrate na ile gari na usipokuja kununua unaona, Mungu labda amenidanganya. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Hesabu 23 mstari wa 19. Swala ni kwamba unakoenda kutafsiriwa ndoto ndiko ambako ulikopewa. Farao aliwaita wachawi na waganga wamtafsirie ndoto. Swala ni je, ni mizimu iliyompa ndoto au ni waganga hao ndio waliompa ile ndoto? Ni Mungu aliyempa ile ndoto. Na ndio maana ulifika muda wa Yusufu akaletwa, kwa sababu Yusufu ndio Mungu aliyemkusudia ili atafsiri ndoto ya Farao.
Na Yusufu naye akamtafsiria ile ndoto kama ilivyokuwa anatakiwa tafsiri yake. Unaona? Kwa hiyo na wewe ukiota ndoto kama hauielewi, usikimbilie moja kwa moja kumwambia Mungu naomba unihakikishie kama hii ndoto ni ya ukweli. Mwambie Mungu unamaanisha nini kwenye hii ndoto? Unataka mimi nifanye nini kwenye hii ndoto? Kwa sababu umesema tukuulize wewe. Pengine umenionyesha ile jambo, umenionyesha labda niko sehemu, labda ni sehemu kubwa ina watu wengi na mimi nipo katikati yao. Unamaanisha nini? Unaona? Wewe unaweza ukadhani labda Mungu anamaanisha kwamba utasafiri, kumbe Mungu anamaanisha utakuwa mtu mkuu. Kwa hiyo mwambie Mungu naomba unipe mtu ambaye atanisaidia mimi kutafsiri hii ndoto, na niwe huru kumwambia huyo mtu. Unajua mimi wakati naokoka mchungaji wangu alikuwa nasema sana kuhusu mchungaji wangu kwa sababu ndio mtu wa kwanza ambaye alinisaidia sana kumjua Mungu mpaka leo hii. Alikuwa ananiambia kitu kimoja kuhusu Mungu. Nikamwambia baba, kuna kitu kimoja moja mbili tatu. Ananiambia kumuulize Mungu. At the first time nilikuwa nakasirika, nasema Mungu wangu. Nimemuuliza yeye, ananiambia muulize Mungu. Nasema haya sawa nitamuuliza. Unakuta nimemuuliza Mungu, Mungu amenijibu. Alafu Mungu akinijibu unakuta yeye amekuja tu kuniambia mwenyewe, haya Mungu amesemaje? Naomba amesema hivi na hivi na hivi. Naye ndo ananifafanulia sasa zaidi kwamba ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, na mimi nimemwomba Mungu na umemwomba Mungu, Mungu ametupa jibu sawa. Usiwe tu mwepesi wa kwamba umeota ndoto unakimbilia YouTube. Kwamba nimeota, jamani, ukiota kama vile umekaa choo kichafu, unaona? Tititi huyo unaingia zako YouTube. YouTube kwa unakuta maana 200 kidogo. Na sisemi ni kitu kibaya kuingia YouTube kuangalia ndoto, hapana, usiniquote vibaya. Kwa sababu hata mimi kuna vitu vingine ambavyo Mungu anaconfirm kupitia watu wa YouTube. Lakini ninachomaanisha kwamba tusiwe wepesi wa kukimbilia sana YouTube kuliko kukimbilia kwa Mungu, unaelewa? Kwa sababu sio kila ujumbe wala sio kila mtafsiri ndoto anayetafsiri ndoto zinakuwa za kwetu. Kuna watu ambao Mungu anakuwa amewakusudia. Unaona? Kwa hiyo unawezekana na wewe ukawa umeota ndoto ukakimbilia YouTube, kumbe ile maana ilikuwa haijakukusudiwa wewe. Penda sana kutengeneza mahusiano yako binafsi na Mungu, itakusaidia. Kwamba Mungu ndiye anayekuonyesha vitu. Mwambie Mungu, kama hii ndoto naomba unitafsirie na unitumie mtu ambaye anaweza kunitafsiria. Kama unaweza kunitafsiria kwenye usiku nikilala ni sawa. Kama kwenye neno lako ni sawa. Kama kwenye nini, kama kwa kupitia mtu ni sawa. Lakini usikimbie tu moja kwa moja kwamba nimeota hii ndoto ngoja niwaambie watu nao. Utakuja kuambia na watu wabaya. Muulize Yusufu kwamba alivyoota ndoto alikimbia kwenda kuambia kaka zake. Nini ambacho kilimtokea? Lilimtokea jambo baya ambalo ulikuwa mpango wa Mungu, lakini kufanyiwa vile na kaka zako, Mungu angeweza hata kuwatumia watu wengine kumfanya Yusufu aende Misri, unajua, lakini sio kaka zake, kwa sababu aliwasemea kaka zake ambao walikuwa na roho mbaya, na ndio yaliyotokea hayo hayo. Kwa hiyo jifunze sana kuficha siri, jifunze kuficha ndoto zako. Sio kila kitu ambacho Mungu anakuonyesha ni lazima utuambie sisi, au lazima uambie marafiki zako, jamani, mimi nimeota ndoto, Mungu amenionyesha mume wangu mtarajiwa, Mungu amenionyesha mke wangu mtarajiwa. Ni nani jamani? Oh, unataja na jina lake. Unaona? Au Mungu amekuonyesha ujumbe kuhusu mtu fulani na haujauelewa, unaenda kumwambia yule mhusika. Mungu sio mbea, Mungu sio Mungu. Mungu hajakwambia wewe ili uende ukasengenye, ili ukasema. Amekwambia wewe ili umuulize yeye, alafu yeye akupe maana, alafu wewe uombe. Kwa sababu Mungu anaweza kutumia character ya kitu chochote kuja kufikisha ujumbe kwa mtu. Anaweza katumia kitanda, anaweza katumia nguo, anaweza katumia kitu chochote, chochote anaweza katumia kufikisha ujumbe kwa mtu. Unaona? Lakini wewe unaweza usijue, kwa sababu kuna watu ambao wanapewa ndoto direct kwamba jambo litatokea hivi na hivi na hivi. Lakini kuna watu ambao wanapewa indirect. You have to be very much careful. Sisemi ni vibaya kwenda kuuliza watumishi, hata kama unataka kuniuliza mimi, just feel free. Lakini jibu la kwanza ambalo nitakwambia ni kwamba umemuuliza Mungu, Mungu amesema nini? Na una uhakika kwamba Mungu amekudirect kwangu kwamba uje uniulize mimi. Wewe unaona una amani kabisa kuniuliza mimi, au unaniuliza mimi kwa sababu unataka kuongea na mimi? Kwa sababu kuna watu ambao anaenda kumuuliza mtu ndoto sio kwa sababu Mungu amemdirect, ila ni kwa sababu anataka kuwa na connection na yule mtu. Kwa sababu yeye anaamini kwamba akiwa na connection na yule mtu kuna mambo ambayo atakuwa anaelewa. Jamani, we have to love God na moyo wetu wote, lakini pia tuende katika njia zake, unaona, ili watu wayashuhudie matendo yake. Biblia inasema ukisoma kwenye Zaburi ya 119 mstari nafikiri wa 60 na ngapi na moja, sio 62, 63, nasema Mungu alimuonesha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Unaona, Mungu anakuonesha wewe njia zake. Wewe ndio unatakiwa umuulize Mungu, natakiwa nikanyage wapi, ili sisi tuje tushuhudie matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako wewe. Mungu anakuonyesha njia zake katika ndoto. Wewe hupaswi kuja kutuuliza sisi ambao tunatakiwa tushuhudie matendo yake. Muulize yeye mwenyewe kama Mungu nifanye nini, niende wapi? Lakini usianze tu nimeota ndoto, ngoja nimsimulie huyu. Nimeota ndoto, kuna pastor fulani yuko Instagram nampenda, ngoja nikamwambie.
Sisemi kwamba ni ubaya kuwasimulia mapasta, hapana, usinielewe vibaya. Ninachomaanisha kwamba ukiota ndoto, mtu wa kwanza kumwambia ni yule aliyekupa hiyo ndoto, kwa sababu yeye ndiye anayejua maana sahihi ya hiyo ndoto uliyoota. Mungu aliweza kutumia mikate ya shairi kumaanisha kwamba hizi ni kambi. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6, Gideon alivyomwomba Mungu confirmation, uhakika kwamba Mungu anamaanisha nini. Mungu alimwambia nenda kwenye kambi ya Wamidian. Nasema kila siku kwenye video zangu, nenda kwenye kambi ya Wamidian. Alipoenda kule akasikia watu wanasimuliana kuhusu mikate, lakini mikate ilikuwa inamaanisha kambi. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukaota mkate ukafikiri ni kitu labda ni kambi, kumbe Mungu anamaanisha kitu kingine. Mungu anaweza kutumia kitu kimoja kumaanisha hata maana saba kama akitaka tu. Kwa hiyo nakushauri msichana mwenzangu, mkaka, kijana ambaye unajitafuta, kama Mungu amekuchagua kukaa ndani yako na kukupa ndoto, kuzungumza na wewe, wewe ni seer, wewe ni dreamer. Naomba nikwambie kitu, usipende sana kila ukiota ndoto kwenda kuwauliza watu kama uelewi. Muulize kwanza Mungu, yeye ndiye atakaye confirm kwamba alitaka usikie nini. Jina langu naitwa Tabitha. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, comment and share. Ninawapenda sana. Mungu awabariki sana, awalinde, alinde lango lenu la ndoto. Watu ambao mmechaguliwa na Mungu, mkamtumikia Mungu kwa mioyo yenu yote. Ninawapenda sana. Bye, see you next time.